Mapema saa 5 kamili asubuhi, wakati watu wakiwa wanaingia Benjamin Mkapa, NBC Bank wameandaa ni nini ile kitaalamu? Yaani wameandaa, nilikuwa nataka jina la kizungu nimelikosa.
Hilo hilo twende nalo
Wameandaa helikopta maalum ya kufanya paredi ya kombe letu Dar es Salaam nzima. Yaani Kawe, Mbagala, sijui Kigamboni, Yombo, kote ubingwa kombe la NBC Premier League season hii ambalo Yanga tunakwenda kukabidhiwa na lenyewe tutafanya paredi ya angani. Yaani na malaika huko watakao wanaona Yanga wao kombe lao linapita huko juu huko. Gabrieli sijui Mikaeli wanaambiana nini hiyo? Ambia Yanga kombe lao hilo. NBC hao. Tarehe 25 asubuhi tunafanya paredi ya juu kwanza. Champion, ubingwa unatembea namna hii. Na tumemwambia atakaye rusha yako maeneo inaenda juu, yako maeneo inashuka chini. Kifika Tandika Tandika anatakiwa apande. Akija mjini Kariakoo anashuka kidogo. Pale kwenye mataa hapo unafurahia hapa.
hapa kwenye jengo letu hapa nilikuwa naangalia.
Hivi. Akifika pale Kariakoo pale kwenye mataa akiwa anakata hivi kuja Jangwani pale kwenye ule mtaa anatakiwa ashuke zaidi. Wale wakae waone mita kama mita 3 tu ikiwezekana. Wana kigorofa fulani pale kimechoka. Wafungue madirisha watazame, hili ndio kombe la Yanga linapita. Alafu linakuja pale makao makuu kidogo, pata kama atakuanguka hivi linaenda juu kidogo. Alafu linazunguka. Mchana inshallah saa 9 lile helikopta linatua pale Benjamin Mkapa. Mule mule ndani. Mule mule Benjamin Mkapa ambako wananchi tumeshajaa, tunakwenda kulipokea kombe letu. Mule mule ndani. Chuma kitatua pale. Yaani asubuhi itafanya fujo Dar es Salaam yote. Bahati mbaya tu mimi ndo sina utaalamu, lakini nitaka nidumbukie mule. Ningeliendesha na mimi kidogo, ingekuwa leseni yangu inaruhusu, ningelipiga na mimi kona lile. Ningewasumbua. Saa 9 ngoma inashuka Benjamin Mkapa. Kwa wana Yanga tuwai uwanjani kulinda kombe letu. Wanaweza wakawai watu wengine kombe likashuka watu wakapita nalo. Tuwai. Akishuka pale yule mwanaume na helikopta yake limekaa chini, sisi wana Yanga ndio tunakuwa wenyeji wa kupokea kombe letu kutoka NBC Premier League. Yaani NBC anatuletea kombe, alafu sisi mabingwa tunakwenda kulipokea pale Benjamin Mkapa baada ya paredi lake la juu. Tunalipokea, tunakuja kuliweka. Sasa tuko tayari kukabidhiwa, tusherehekee nalo. Hii hamjawahi kuona hii. Hii hamjawahi kuona, mtaiona tarehe 25 Jumamosi. Mtaona angani, mtaiona pale chini Benjamin Mkapa. Mkiambiwa NBC amesaidia mpira hamtaki. Hili pia ni faida, hamjawahi kuona, mnaona kupitia NBC. Mtasimulia, yani baada ya Jumamosi mtasimulia miaka inayofuatia. Bana, kuna mwaka Yanga alichukua ubingwa hapa. Yanga walikuja na helikopta wakazua. Hiyo NBC kazi yao hiyo. Kwa ni rasmi, nawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, sherehe zimeanza na zimeanza kunoga. Tutakuwa na usafiri maalum helikopta ambao utakuja kufuata kombe letu, litafanya paredi juu. Maana sherehe za mwaka huu nilivyowaambia ni za watu majini mpaka na malaika. Kila mtu anatakiwa ajue kwamba Yanga bingwa. Kwa hiyo itafanya paredi kwanza ya angani, tutazunguka jiji la Dar es Salaam, alafu mchana itatua pale Benjamin Mkapa. Ubingwa wetu, kombe letu la msimu huu, NBC watakuja kutuletea pale wananchi, na sisi Young Africans tutakuwa wenyeji wa kulipokea kombe letu pale. Ulinzi uimarishwe kiongozi. Angani na chini. Husda ni nyingi. Sasa katokea mambo hapa ya nini hapa ya Irani hapa. Ulinzi uimarishwe. Kombe lilindwe kule kule juu. Lilindwe. Sio kashangaa tena kombe limepotea angani limetoka Dar es Salaam mara he. Lilindwe.
Salama salimini.
Na kama huyo rubani mtafutie kadi ya wanachama tuwe na uhakika ni mwenzetu.
Mwananchi kada.
Tumtafutie kadi ya NBC tumpe rubani. Inawezekana tukampa rubani kumbe ni Nikolo. Baada ya kutia Dar es Salaam akaenda Kigoma, akatupa shida kidogo. Uniletee rubani tumsajili kuwa mwanachama wa Yanga, tumpe kadi ya wanachama ya NBC ya Yanga, tumpe.
Nafikiri ni jambo jema.
Na umegusia hapa kuhusu kadi za wanachama wa Yanga. Wanachama, kama kuna kadi ya mwanachama wa Yanga inayotolewa na benki ambayo inakupa access ya moja kwa moja ya kuingia uwanjani, kadi ya NBC. Yaani ukiwa na kadi ya wanachama ya NBC ya Yanga, moja kwa moja access ya wewe ya kutumia kama N-card kuingia uwanjani, ndio kadi hiyo hiyo. Yaani huna sababu ya kutembea na pochi imevimba namna hii kama nani, ndio kuna msanii pochi inavimba namna hii suruali. Kadi yako moja tu hiyo hiyo inakupa huduma zako za kibenki, lakini hiyo hiyo kama mshabiki wa Yanga unadumbukia nayo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tena mambo sijui ya kadi yangu, yani kadi imesahau wapi. Ukiwa na kadi yako ya benki ya NBC hiyo hiyo unaitumia kuingia Benjamin Mkapa. Kwa wakati pia ndo huu. Tuchangamkie tupate kadi za wanachama za NBC, tuzitumie pia kujia uwanjani Jumamosi kwenye mkesha wa kibingwa. Sasa baada ya kombe kutua pale, tuliwaambia kuna burudani ya wasanii. Na juzi wakati naongea nawaambia, nilikuwa naongea pale, lakini sasa hata orodha ile sikuwatajia kwa sababu nilikuwa hapa sasa nani? Mwanangu pale yuko Mbogo MC pale. Humu tu. Humu tu. Sasa orodha ndefu nani? NBC wakaniambia njoo tukae, tuambie wasanii unaowataka, wasanii ambao wananchi watakwenda kuburudika, wasanii ambao nchi itafurahi, wasanii ambao wataifanya huu mkesha wa kibingwa unoge. Sisi tuwalete hao wasanii waje wa perform. Na jana nikaposti pale kwa bana, nipeni orodha ya wasanii mnaotaka waje waburudishe kwenye mkesha wa mabingwa, nipite nao. Ile nguvu ilikuwa nguvu ya NBC. Majina mengi ya wasanii pale yakatajwa, wasanii wengi kweli kweli. Nataka niwahakikishie mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, NBC imetutafutia A-list ya wasanii bora bora Afrika Mashariki na Kati. Ile ni A-list, watakuja kutumbuiza Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. A-list artist, sio wasanii tena, ni A-list artist. Yaani wewe angalia kwenye wasanii wako unaojua hawa ni wasanii A, yani wasanii bora kabisa. NBC imehakikisha hawa wasanii wanakuja kuperform Benjamin Mkapa kwenye mkesha mabingwa. Tunayo orodha ndefu sana ya wasanii ambao tayari tumeshamalizana nao kwa nguvu kubwa ya NBC, na hawa wasanii kuanzia leo baada ya mechi yetu pale Dodoma tutaanza kutangaza mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, ambaye wananchi mmemthibitisha, sababu mmechagua nyie. Kiona hukupiga kura, ujue amepiga kura wananchi wenzako. Nyie ndio mmechagua na NBC amepiga tiki ya blue kwamba huyu anafaa kwenda kuburudisha kwenye mkesha mabingwa. Kwa hiyo tukianza asubuhi saa 5 patakuwa pana burudani mbalimbali. Tuliwaambia tuna listi kubwa ya ma DJ ambao tuko nao. Nimepokea pia orodha ya ma DJ wengi kutoka vyombo vingi vya habari wakiomba kuja kuperform. Tumewakubalia, watakuja kuburudisha, tutakuwa nao pale. Lakini pia wasanii wataanza kuperform mchana. Mechi ikikaribia kuanza, tutawaacha mechi kwenye taratibu za bodi kama ambavyo kanuni inaelekeza. Mechi itapigwa, mechi ikimalizika, Yanga tutakwenda kufanya sherehe yetu ya kukabidhiwa ubingwa tukiongozwa na NBC na bodi ya ligi. Tukishakabidhiwa ubingwa, tutawashukuru NBC kwa mchango wao msimu huu, tutawashukuru bodi ya ligi, alafu baada ya hapo Yanga tunaanza mkesha wa ubingwa. Sikuambia huyo yeye kama mkesha ule hautoki nje, yani pale pale ndani. Ndio maana nikawaambia mashabiki wa Yanga, unavomuaga mkeo kwamba leo asubuhi Jumamosi naenda uwanjani, mwambie kurudi ni Jumapili usiku. Yaani ukiondoka Jumamosi asubuhi na jezi yako, chukua na kibegi cha nyingine ya akiba, mswaki ndani, dawa mswaki ndani, kitana ndani, mafuta ndani, na kiperfume kidogo ndani, na kijezi cha kuchenji ndani. Ukitoka pale asubuhi unamwambia wife, narudi Jumapili usiku, naenda kwenye sherehe za ubingwa wa Yanga, zinaanza asubuhi mpaka kesho yake. Sasa hiyo ipo huku na huku kama msumeno hiyo.
Mkeo naye akiwa mwananchi atakuaga hivyo hivyo. Yaani vile unavyosikia wewe raha kumwaga mkeo, naye atakuaga hivyo hivyo kwamba mme wangu naondoka na mswaki wangu, naondoka na mafuta, naondoka na nini? Nataka niseme night dress, perfume. Natia kwenye pochi. Mimi na wewe tutaonana kesho usiku. Sasa hapo ukiwa na faida kama mwana Yanga uko smart na ulitumia akili yako very smart kuchagua mke smart, utakuwa umechagua mke ambaye ni Yanga. Kwa wewe na mkeo mtakuja wote kwenye mkesha. Ila ukiwa wewe uliendekeza moyo ukasahau kichwa ukachagua koo, shughuli imeisha. Yaani kama ulijisahau kwenye kuchagua familia, wewe ni mwanamume ukachagua mke ambaye wewe ni kolo mwanaume ukachagua mke ambaye ni mwananchi, siku hiyo atakuacha na nchi tunamlinda, sisi tutamlinda. Akikuomba ruksa ukimnyima, atashtaki kwetu, tutamlinda shabiki wetu aje kwenye mkesha. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa wasemaji nawaambia mashabiki wa Yanga wote, kina dada, kina mama ambao mmeolewa na bahati mbaya maisha mliopata mmeolewa na makolo, mkiomba ruksa wakiwazuia nipigieni simu, tawafata tuje kwenye mkesha wote. Na wewe mwanamume ambaye ni mwananchi ulioa kakolo kadogodogo kakaweka ndani, kakikusumbua niambie. Naaga kwa wife waelewi elewi, nitatumia mimi namna yangu nayojua ni kuchukua mwananchi mwenzangu tuje kwenye mkesha. Asubuhi ukiondoka Jumamosi saa 4 asubuhi, yaani mkeo anatakiwa akuone kwenye chai tu Jumamosi, unarudi kwenye dina Jumapili. Naelewa vizuri eh? Jumamosi kwenye chai, unarudi kwenye dina Jumapili, na unarudi ukiwa umechoka hoi, umetota sababu sherehe hizi ni ndefu. Kwa hiyo unarudi wewe ni kuoga kulala. Jumatatu nawaambia leo Jumatatu. Tukifika baada ya mechi ikiisha, tunapiga mkesha pale. Wasanii wetu wote wanakuja kuburudisha pale. Wote tuliowapata kwa udhamini hapa wa NBC, wote watakuja kuperform pale. Yaani ni msanii mmoja anapiga ngoma zake mpaka tunasema imetosha, lete mwingine. Sio mtu anakuja anaimba nyimbo moja anakimbia, anaimba tunasema sasa hapa huyu basi lete mwingine. Wote tunapiga mkesha wetu pale mpaka tunamaliza asubuhi. Asubuhi pakipambazuka. Swala swala pambazuka pale Jumapili hiyo sasa tarehe 26 hiyo. Tulisema tutakuwa na supu ya ubingwa. Na mtu mmoja jana akaenda karipoti akasema eti supu ya ubingwa Yanga watakunywa Jangwani. Supu ya ubingwa tunapikia kwa Mkapa. Ukishakuwa bingwa upangiwi pa kuwasha moto. Tutapeleka kuni na majiko yetu pale pale Benjamin Mkapa. Tutapika supu pale pale, ng'ombe tutachinja pale pale. Tutakunywa supu ya kichampioni. Yaani baada ya kukesha asubuhi pale mnakunywa supu. Wakati huo gari yetu ya hivi imefika wapi sasa hivi? Gari yetu ya paredi hii mpya kabisa hii. Ile ya mwaka jana mlioiona hii sasa mpya kabisa. Hii tumechukua version nyingine. Na yenyewe mkiiona hii ndio mtajua kama sisi tuna balaa. Hii ni version nyingine. Gari yetu ya paredi ipo njiani inakuja. Yenyewe ikifika tarehe 24 inakuwa imeshaingia, itafanywa branding nzuri. Baada ya hapo mwandazi ajipunji. Nimeenda kumuomba rais wa Yanga kwamba bwana, huyu miaka yangu ya pili kama msemaji wa Yanga, kuna sehemu mimi nimekulia kulia huku, wanatakiwa wakanione, waone kwamba bwana yule kijana walikuwa wanamuona anapiga piga ball mtaani zamani. Natumia fursa.
Midfielder t-shirt.
Wale maex wangu wote ambao walinikataa kipindi najitafuta, tarehe 26 nimekabidhiwa gala, naenda kulianzia Mbagala, si unanielewa? Nachukua gari la parade mheshimiwa, naenda nalo Mbagala mtaani na kuja nalo kwa Mkapa asubuhi mimi. Kwa hiyo kama kuna mtu aliniona mimi sina mbele sina nyuma, tukutane tarehe 26. Tarehe 26 kule kule nilipokulia, naenda kutoa chuma, napiga gia, nipo juu pale, nakuja Benjamin Mkapa wakati wananchi wengine wanaendelea kunywa supu pale uwanjani. Tukifika pale tunaungana na wachezaji wetu, tunadumbukia kwenye mchuma juu, tunaanza safari ya kuja makao makuu ya club, kumtoa mwali wetu pale Benjamin Mkapa, kumleta makao makuu ya mabingwa wa kihistoria.
Tumetengeneza ruti ambayo ni nzuri kabisa, na nitumie fursa hii hapa hapa kuwaomba. Kuna njia ambayo tumeiomba, tumeshatuma barua, ile njia yetu ya Buguruni ile ni Uhuru Road ile, kipande cha Buguruni kuja Ilala, kile kipande kimefungwa fungwa pale, kina ujenzi unaendelea. Tumie fursa hii kuwaambia wenye mamlaka, barua yetu ishakuja, tunakiomba kile kipande. Yaani sisi Yanga tusikii raha bila kupita pale. Ile kipande cha kutoka Buguruni kuja Ilala, tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu jamani, turuhusieni kile kipande, mtufungulie ile njia. Jumapili tuna kazi nayo. Barua yetu ishakuja, tunasubiri majibu, mturuhusu jamani. Tumeweza kupita angani kwa kina Gabrieli hapa Buguruni jamani, kweli tunawaomba jamani wenye mamlaka, hichi kipande cha Buguruni Karume hichi ni muhimu sana kwetu sisi hiki. Tukitoka kwa Mkapa tutembee tutembee mpaka Tazara, Tazara mpaka afu tukunje. Hichi kipande pale kutoka Amana kuja mpaka hapa kama kuna ukarabati unaendelea hichi. Lakini kama kombe limeweza kupita angani, hapa lishindwe kweli kiongozi, eh? NBC na yeye teni nguvu yenu.
Hapo pale cha ng'ombe kwenye tawi letu itasimama, watu watafungua akaunti, watafungua kadi.
Matawi cha ng'ombe polisi.
Pale pembeni kabisa ya uwanja pale.
Ah, okay, safi kabisa. Uwanjani kwa hapa kuna tawi pale branch ya NBC pale. Kwa wakati watoto wanakunywa supu pale, hapa zoezi la usajili wa wanachama linaendelea. Na hii kiongozi amegusia akasema wanachama wa Yanga mjiunge kwa ajili ya kusaidia klabu yenu. Hii niwekee nukta hapo. Toka jana napokea message nyingi kweli kweli. Sasa kiongozi, sasa Azizi anaondoka. Sasa kiongozi, sasa kuwaje? Hamna itakuwaje kama wewe haujisajili kuwa mwanachama? Kama klabu hamna hela, hamna itakuwaje? Yaani hamna discussion nyingine. Kama wewe mwana Yanga hautaki kuwa mwanachama wa Yanga mwenye kadi ya Yanga, tumekusogezea benki ya NBC kokote ulipo, kadi yako unalipa, unapata kadi yako hapo hapo. Yaani huna haja kuzura. NBC branch ukiikuta, ukiingia, yaani ukiingia sasa hivi hapa, kadi yako unapata hapa hapa. Wewe hilo ufanyi, unachokifanya wewe ni kunifuata DM, kiongozi Azizi sasa tunamtegemea. Sisi Yanga tunakutegemea wewe mwanachama, sio Azizi. Wewe mwanachama ndio Yanga tunakutegemea. Wala sio Azizi wala sio mtu yote. Wewe kama haulipi ada yako ya wanachama, wataondoka wote, tukupewe jezi siku utwange. Ndio utapoelekea. Kama wewe hutaki, wewe unafurahia saa hizi maparedi, masherehe haya tunasherehekea na nini, wachezaji wakubwa hawa na nini, unafurahia. Ikifika muda wewe kuchangia klabu yako, unarudi hatua mbili nyuma, unasakizia wenzio. Itakuja siku wataondoka wote hawa, alafu